Amina, haleluya, mtu wa Mungu, mahali popote ambapo unanitazama na kunisikia sauti hii. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Damson Joseph Damson. Nipo mahali hapa kwa ajili ya kukuletea neno la faraja na neno la uinjilisti ili upate kusikia mtu wa Mungu leo, na kisha baada ya kulisikia neno hili wewe mwenyewe unaweza ukafanya maamuzi. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, nini tafsiri sahihi ya Mungu kusema kwamba aliupenda ulimwengu ili kila umwaminie asipotee bali awe na uzima tele? Mungu alichokuwa anamaanisha, anatafuta roho ya mwanadamu iliyopotea wakati ule wa mwanzo hadi ikaingia kwenye asili ya dhambi ili kuirudisha tena katika uzima wa milele. Na kwa namna moja ama nyingine, kulikuwa na njia nyingi ambazo zilifanyika ili mwanadamu atoke katika njia hizo za dhambi. Na kabla sijaendelea, naweza nikakupa kichwa cha somo hili nikakwambia kwamba kichwa changu kinasema kwamba ondoleo la dhambi kwa mwanadamu na kupata uzima wa milele. Amina. Na baada ya mwanadamu kukosea, tukiangalia historia ya mwanadamu wa kwanza, tunamwangalia mtu mmoja ambaye anaitwa Adam katika Biblia. Adam alipokosea katika bustani ya Eden, Mungu ndio alikuwa mishonari wa kwanza kumtafuta huyo mtu ama mwanadamu aliyekuwa wa kwanza. Na kulingana na kosa lake, kila aliyezaliwa kwa asili ya mwanadamu, yani ambaye anaitwa binadamu, aliyetokana na asili ya Adam, basi alikuwa na kasoro ama itilafu ya dhambi ndani yake. Na kwa namna hiyo unaona Adamu wakati amekosea, Mungu alianza kumtafuta kama mishonari wa kwanza. Naye Mungu alimuita Adamu, upo wapi? Lakini kulingana na ugumu wa moyo wa Adamu, kwa sababu dhambi ilishaingia ndani yake, alishindwa kuonekana na Mungu, akamwambia ningali uchi, siwezi kuonekana na wewe. Lakini pia tunaangalia zilipita namna nyingi za mwanadamu kutoka katika ondoleo hilo la dhambi. Na ndipo Mungu akaweka sheria kwa kumtumia Musa. Nikifanya summarization ya wepesi tu ili tusichukue muda mkubwa. Unamwangalia Musa alipewa sheria zile mwanadamu ili apate kuzishika, kwamba usiue, usizini, usinene uongo, usiibe, usifanye hiki na kile, lakini bado haikusaidia mwanadamu kuweza kuondoka dhambini. Na kwa namna hiyo bado ikawa mwanadamu inamtaji apate ukombozi wa kina, lakini Mungu bado akaona haitoshi, kulikuwepo na namna nyingine tena. Mwanadamu akawa bado anatafuta namna ya kurudi mbele za Mungu, na Mungu bado anatafuta namna ya kumrudisha mwanadamu, kumtoa katika dhambi. Na ndipo tunaona Mungu akaweka makuhani na akaweka habari ya madhabahu, ya kwamba mwanadamu aliyekosea anaenda mbele za madhabahu ya Bwana, anampa kuhani sadaka ya mwanambuzi ama kondoo asiye na hila, yani ambaye hana doa wala hana itilafu mahali popote. Na akishampa, tunaona moja kwa moja anaenda anaingia katika madhabahu yule kuhani, naye atakapoingia akitoa sadaka ile ikikubalika, mwanadamu yule anakuwa ametakasika. Lakini bado ilikuwa haitoshi mwanadamu kuondoka katika ondoleo la dhambi, ilikuwa inahitaji tena jitihada ya ziada ili mwanadamu atoke huko. Ndipo kikao kikakaliwa mbinguni, Mungu akauliza ni nani ni mtume aje akomboe wanadamu? Naye tunamwona Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunamzungumzia habari ya mwanaume mmoja Yesu. Yeye akasema nipo tayari Bwana, nitume mimi duniani nikakomboe ulimwengu. Naye ndipo akazaliwa kwa asili ya mtu kama mtu kamili. Asilimia 100 alikuwa ni mwanadamu, lakini asilimia 100 alikuwa ni Mungu. Ni kwa nini ninakwambia asilimia 100 alikuwa mwanadamu na asilimia 100 alikuwa ni Mungu? Ni kwa sababu yeye alizaliwa katika mwili kama mtoto wa kawaida. Napo unaenda kuangalia katika kitabu kile cha Isaya 9:6, unaona anamtafsiri Yesu kwa namna ya tofauti, ya kwamba tazama, amezaliwa mtoto jina lake Emanueli, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye atakuwa mshauri wa ajabu na Mungu pamoja nasi. Yani tafsiri yake Emanueli. Lakini ukirudi kwenye Habakuki kuanzia sura ile ya 3 mstari ule wa 2 hadi kuendelea mwisho, unaona namna Habakuki anavyomuelezea Yesu ya kwamba tazama, Mungu ametoka Temani, akaacha hema yake, akaja weka maskani pamoja na wanadamu, akashuka. Na utazame moja kwa moja pia anavyomuelezea Mungu kwa namna ile kwamba anamzungumzia Yesu kama alivyo, kwamba mbavuni mwake ana miale ya mianga. Lakini bado ilikuwa haitoshi. Tunaona sasa tukirudi kwenye kitabu cha Luka na ukirudi katika Mathayo, unamwona sasa anaelezewa Yesu kwa habari ya kuzaliwa, mpaka namna malaika Gabrieli alivyomtokea Mariam ya kwamba kwa uweza wa Roho Mtakatifu utamzaa mtoto mwanamume nawe utashika mimba, jina lake ataitwa Yesu. Lakini nini kusudi la Yesu kuja duniani? Kusudi lilikuwa ni moja tu, ni kumtafuta mwanadamu aliyepotea na kumtoa dhambini, kumleta katika uzima wa milele. Na ndio maana baadhi ya maandiko yanakwambia ya kwamba kwa maana yeye ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwake. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba hauwezi kwenda kwa Mungu na ukakwepa hukumu ile ya adhabu ya moto na ziwa lile la kibiriti pasina kumwamini Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, naweza hujanielewa vizuri. Huyu mwanaume ambaye ninakuelezea leo habari za huyu Yesu, ninakuelezea mwanaume ambaye anaweza kuokoa, mwanaume ambaye anabadilisha maisha ya mtu, mwanaume ambaye akiingia kwa mtu anabadilisha mambo.
Inawezekana hujanielewa vizuri. Ngoja nikupe habari moja ambayo itaweza kukusaidia sana. Unaenda kumwangalia mtu mmoja ambaye anaitwa Petro. Petro na Yohana wakiwa wanaenda hekaluni kusali. Ilikuwa ni majira ya saa 9. Wakamkuta kiwete katika mlango wa hekalu uitwao Mlango Mzuri. Naye yule kiwete alikuwa katika maisha yake yote aliyekuwa ni mlemavu tangu kuzaliwa. Alikuwa akikaa katika mlango ule tangu siku alizowekwa pale. Alikuwa akiomba fedha katika mlango ule. Lakini alipokutana na wale miamba wawili Petro na Yohana wakamwambia, sikiliza tukwambie, hatuna fedha wala dhahabu, bali tulicho nacho ndicho tukupacho. Naye akamwambia, kwa jina la Yesu simama uende. Sikiliza nikwambie, inawezekana hujaelewa vizuri ile andiko. Hakumwambia mimi Petro nina nguvu, simama uende. Hakumwambia mimi Yohana nina nguvu, simama uende, bali alichomwambia kwa jina la Yesu simama uende. Naye ukisoma maandiko vizuri kule mbeleni, anakuonesha kuwa baada alivyoambiwa na kutamkiwa kwa jina la Yesu, alisimama akawa mzima. Haleluya! Naomba unielewe vizuri sana. Alipotamkiwa jina la mwanaume mmoja aitwaye Yesu, mabadiliko yakatokea katika viungo vyake. Maana Biblia inaniambia alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa, vifundo vya miguu yake vilikuwa vimejikunja, lakini wanaume walipomtajia jina la mwanaume Yesu, mabadiliko yakatokea kwenye maisha yake. Lakini ukitazama habari nyingine kwenye Biblia unamwona mwanamke mmoja ambaye alikuwa akitokwa na damu miaka 12, naye alipoazimia moyoni mwake akasema, nimeazimia kumtafuta Yesu. Akachochora chochora, akapita kwa namna nyingi, alitafuta kila namna, akaazimia, nikigusa pindo la Yesu nitapata kuwa mzima. Naye akachochora, akapita kwa kona zote, akapita akamgusa mwanaume Yesu. Alipoguswa, kwa kuwa Yesu si mwanadamu wa kawaida, si mtu kama tulivyo wengine, naye akajua kwamba kuna mtu mwenye shida amenigusa. Naye akauliza, ni nani amenigusa katikati ya yale makutano? Lakini baadhi ya wanafunzi wakamwambia, Rabi, tazama tumeongozana na makutano mengi, ni kweli, je, waweza kutuuliza ya kwamba ni nani amekugusa katika makutano kama haya? Akasema, ni kweli tumeongozana, kuna makutano mengi, lakini nimeguswa na mguso usio wa kawaida. Kuna mtu mwenye shida amenigusa, maana nimeona nimepungukiwa na nguvu ndani yangu. Naye akawauliza, je, yupo katikati yetu aliyenigusa? Yule mwanamke akasema, ni mimi ndiye niliyekugusa. Naye alipomgeukia akamwambia, kulingana na imani yako Yesu amekuponya. Ndio maana ninakwambia leo uliye dhambini, inawezekana unateseka na magonjwa, unateseka na shida mbalimbali. Usiangalie shida ulionayo, usiangalie matatizo ulionayo, usiangalie hali unayopitia katika maisha. Inua uso wako, mtazame mwanaume mmoja aitwaye Yesu. Yeye ni mwanaume ambaye anabadilisha maisha ya watu, mwanaume mwenye kuleta utofauti ndani ya watu, mwanaume mwenye kuleta utofauti katika shida za watu. Yeye anatenda zaidi ya kutenda, anafanya zaidi ya kufanya, anakubadilisha kutoka chini na kukuketisha juu, maana yeye ni wa kwanza na ni wa mwisho. Yeye ndiye mhukumu na ndiye mkombozi. Yeye ndiye atakayerudi kuhukumu ulimwengu. Hakuna ambacho kitakusumbua nje ya Yesu kikashindwa kutatulika. Amina. Unaweza ukaenda kwa waganga wa kienyeji, ndio watakudanganya, watakusaidia, watakula hela yako na kuku zako, watakula mbuzi zako na ng'ombe zako, lakini hautapata msaada. Lakini ukija kwa mwanaume Yesu, hata kutoza shilingi 100 yako, lakini ukombozi utapata. Hata kutoza shilingi 10 yako, lakini ukombozi utapata. Atakuletea mabadiliko kwenye maisha yako. Tumewaona wengi wakiponywa. Yeye alimponya Bartimayo kipofu, yeye alimponya yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, yeye alimponya hata yule mwanamke binti mdogo aliyelala kitandani aliyekuwa ameshikwa na mauti akamtoa. Lakini tunamuona pia amemtoa Lazaro kaburini. Maana yake hata mauti haimshindi huyu mwanaume ambaye tunamzungumzia. Maana tunaona kaburi lilishindwa kumshika, kifo kilishindwa kumkamata, jiwe lilimpisha kaburini, naye akapata kuwa mzima, amerudi akawa hai, naye akashinda kifo na mauti, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, anatawala mbinguni na duniani. Na ndivyo ilivyo leo, hata wewe utakavyojitoa kwake, ukikubali kumpokea utakuwa mzima, maana amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hata ukila ama kunywa vitu vya kufisha navyo havitakuzuru. Naye anakuambia ya kwamba ukija kwake, wewe ukiwa ndani yake, naye akiwa ndani yako, hakuna jambo lolote litakalo kushinda, bali yeye atakuwa mshindi, atakushindia, maana ndiye jemedari wa vita, ndiye komando wa katika vita zote. Yeye ndiye jemedari, hakuna aliye kama yeye. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu ambaye unatazama klipu hii sahihi, hebu nenda ukakubali kutoka ndani ya moyo wako kubadilisha mfumo wa Maisha yako, mpe Yesu nafasi, mpe Yesu nafasi yako. Ni wakati wako saa hii, ni wakati wa wokovu wako umekujia. Inawezekana ni kweli uliwaza kwa muda mrefu, inawezekana ni kweli ulikaa ukatafakari kwa muda mrefu ukashindwa kufanya maamuzi, lakini wakati huu jioni ya leo Bwana amekuletea ukombozi ndani yako. Hebu amua sasa. Najua inawezekana yupo mtu mmoja ambaye ananitazama sasa hivi ambaye bado anajiuliza maswali, lakini jibu pekee ni kwamba mpe Yesu nafasi, naye atakusaidia, naye atakubadilisha, naye atakukomboa. Kama upo unanitazama mahali fulani, naomba hebu nyanyua mikono yako juu, alafu fatisha sala hii, nikupe nafasi ya kusogea mbele za Mungu. Mimi ni mhubiri tu kama mwakilishi, lakini yupo Mungu mwenye kukomboa, yupo Mungu mwenye kufungua, yupo Mungu mwenye kubadilisha. Hebu sema, e Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisaidie Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimejua ya kwamba nimekukosea Mungu wangu, na kuanzia leo ninaweka agano kwako, ni tayari tena kurudi kwako. Mimi niliye mzambi, nisaidie Bwana, unioshe kwa damu yako, unitakase kwa damu yako, nisaidie Mungu wangu, nipate kuwa mzima kuanzia sasa na hata milele. Nami wacha nikuombee wewe ambao umefuatisha sala hii. Funika macho yako mahali ulipo ili tufanye maombi haya. Mtakatifu Mungu mwenye mamlaka, mfalme wa amani, hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante Mungu, maana nimekuona uliye wa ajabu na wa tofauti. Mimi ni mtumishi wako tu niliyesimama kama mtumwa Bwana kulinena neno hili, lakini ninachojua Mungu, kwako kuna uzima, kwako kuna ushindi. Najua wapo watu ambao Mungu kwa neno hili umechoma mioyo yao, nawe sasa hivi unaenda kufanya mabadiliko ndani yao. Wapo wenye shida mbalimbali na matatizo yasiyo ya kawaida. Yawezekana kwa akili zangu siwezi kufahamu, lakini kwa kuwa wewe Mungu unachunguza mioyo ya watu na kuzitazama roho zao, najua unaenda kuwagusa sasa hivi. Nenda ukagusa sehemu ya maisha yao, gusa uchumi wao, gusa ndoa zao, gusa watoto wao, gusa elimu zao, gusa kazi za mikono yao, gusa Bwana kila engo ya maisha yao, kila mahali ambapo wanakuhitaji Bwana ukawaonekanie. Usiwaache watoto wako, nguvu yako Bwana ikashuke juu yao, wacha Roho wako akachukua nafasi ndani yao, nikiomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nikijua ya kwamba sijui utendavyo, sijui utendavyo na sijui ufanyavyo, ila moja nalojua kwako Bwana, wewe unaamrisha nayo yanaenda kutimilika, na kila mwenye pumzi aseme amen. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi na jina la Bwana libarikiwe. Asante kwa kuniangalia, shukrani. Mungu akubariki.